Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Maumivu makali ya uzazi yameweza kumfika Diana Marua wakati huu, huku akifunguka kwamba ataweza kujifungua muda wowote kuanzia sasa. Kabla nikujuze yote, ningekuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapokuletea. Na basi mpenzi mtazamaji, tunafahamu kuwa mke wake mwanamuziki Bahati kwa jina Diana yuko heavily pregnant na mtoto wa tatu wake Bahati, na mashabiki wengi wamesubiri sana kwa hamu ili Diana aweze kujifungua. Basi siku ya leo Diana Bahati aliweza kupuuzilia mbali fununu ambazo zilikuwa zikisema kuwa alikuwa ashajifungua pale Komarock. Diana aliweza kupakia picha, video na ujumbe mrefu kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, huku akiweka wazi kuwa amemaliza muhula wake wa mwisho wa kubeba ujauzito huo na ataweza kujifungua wakati wowote. Vilevile, Diana aliweza kueleza jinsi ana maumivu makali yanayosababishwa na ujauzito huo, na ni dhahiri kuwa maumivu hayo yaliweza kumzidi kwa kuwa alionekana mchovu kwenye Instagram stories alizopakia. YouTuber huyo vilevile aliweza kupakia ujumbe mzito kwenye Instagram post huku akieleza hali ilivyo ya ujauzito wake kwa sasa. Basi nikianukuu maneno yake, Diana Marua alisema hivi: "Guess who is on full time today? It's been a journey. A time when life was simpler, a time when I didn't appreciate how tiny my nose was, a time when I walked straight and not like a penguin, a time when getting out of bed wasn't a hard task. I could sleep in any position. I miss sleeping on my tummy. At a time when I could fit in my shoe size comfortably with no struggle. My legs are competing with that of an elephant. A time when I could shower for hours. I'm always short of breath. Hot showers are not for me. 2 minutes, I'm out. I'll talk about how this pregnancy has shown me dust. For now, I think I'm having episodes of Braxton Hicks contractions. I am in pain. Let me deal. I'll be back, maybe with my baby. Prayers up." Na basi mpenzi mtazamaji, umeona umeweza kusikia jinsi Diana anaeleza kuwa ako na Braxton Hicks contractions na kwamba zinaweza kumletea uchungu mwingi zaidi. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa, na ningependa kukuachia nafasi ya kutueleza maoni yako kamili kuhusu swala hili kupitia kitengo chetu cha comments. Letu kama Simulizi Media ni kumtakia kila laheri na baraka za Mwenyezi Mungu anapoenda kujifungua na kwenye safari nyingine ya uzazi. Mpenzi mtazamaji, bonyeza like kwenye video hii kisha ujiunge nasi kwenye taarifa zijazo. Hii ni Simulizi Media.